Mtazamaji, tuangazie hii taarifa ambayo pia vilevile imeibua hisia. Zogo limezuka katika shirikisho la kandanda la Kenya baada ya kamati kuu ya taifa ya FKF kumtimua Rais Hussein Mohamed kama kiongozi wa shirikisho hapo jana usiku. Lakini Hussein hivi leo amedai kuwa habanduki. Hii imejiri baada ya kesi dhidi ya uporaji ya milioni 42 katika FKF ilifichuliwa wiki hii. Mwanaspoti wetu Elijah Ouko ana taarifa hiyo.
Chini ya mwaka mmoja unusu hivi baada ya serikali mpya ya shirikisho la kandanda kuchukua usukani, utata umeanza kuenea. Hapo jana usiku, kamati kuu ya taifa ya FKF ilitangaza kuwa imefikia uamuzi kuwa Rais Hussein ajiuzulu ili uchunguzi ya uporaji ifanyike vilivyo.
To ensure continuity of operations, the NEC has mandated me to take up the role of acting president, which mandate I have accepted and assumed with immediate effect.
Stepping aside in this country is not something that is unique. We saw during Nick Mwendwa's time, there was a period that he stepped aside, and that did not mean the end of his term. You cannot investigate somebody who is seated in that office.
Hii inajiri baada ya kesi ya milioni 42 iliyopangiwa kutumika kwenye ununuzi wa bima ya afya ya kombe la CHAN ya mwaka uliopita kudaiwa kuwa iliporwa. Hapo juzi, tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC ilitangaza kuwa imepokea madai hayo na inafanya uchunguzi wa kina. Kwa sasa naibu rais wa FKF McDonald Mariga ndiyo amechukua usukani kulingana na kamati kuu ya taifa ya FKF baada ya wanachama 9 kuamua Rais Hussein ajiuzulu.
Further necessary steps shall be taken to preserve evidence, including freezing of relevant accounts and a review of all existing contracts.
The main assurance we want to give is that everything is exactly as was set for, except for maybe the stepping aside of some of our colleagues.
As far as we are concerned, we have followed the procedure, we have followed the constitution, we have followed the FIFA statutes and CAF statutes, and anybody then who has a problem with that knows there is an appellate process. So we will leave that to them.
Lakini Hussein amekanusha madai ya kuwa ameondolewa, akidai kuwa kamati ya taifa haikufuata utaratibu ya katiba.
The purported meeting held on the 24th April was not convened, if it happened, in accordance, because I've not received any formal communication in regards to the same, in accordance with the FKF Constitution 2017, and is therefore irregular and unlawful and unconstitutional.
Hivi leo Hussein ambaye alitoa usukani Disemba mwaka wa 2024 alikanusha madai ya kuwa pesa ya bima ya afya ya CHAN yalipotea, huku akijitetea kuwa shirikisho la kandanda la Afrika CAF ndio walilipa bima hiyo.
Once again, there was no loss of funds in relation to the insurance cover. There is nowhere FKF paid for insurance cover for Chan. I want to reiterate, I never paid, we never, FKF never paid any money to any insurance company. This is a reputation I've built over 25 years in terms of developing grassroots football. Never once has anybody, not once has anybody ever accused me of misappropriation. I've invested hundreds of millions in my projects over the years, which is known.
Iwapo CAF ndio walilipa ada hiyo, basi milioni 42 ambayo ilihamishwa kwenye akaunti ya Riskwell Insurance Brokers kutoka akaunti ya FKF ilikuwa ya nini? Elijah Ouko, NTV.